Hapa ni one term. Hebu onyesha na mkono. So ile team itapeleka Ruto nyumbani iko hapa. Iko hapa. Na sasa muanze kuzoea rais wa yule anakuja Kenya saa hii. Ako hapa, ameketi hapa. And I want to ask our leaders to be united. Because if they are not, then we may have a problem. Mtawaombea viongozi wetu wakuwe united. Na ndio mliona kule mbunge, sisi wanachama ya Wiper, wakati Kasongo alikuwa anatimua Riggy G kutoka kwa kiti, sisi wanachama ya Wiper wa mbunge wote tulisimama na Riggy G. Na ndio sasa mnaona Kalonzo na Riggy G na timu ya Wiper tuko benga kwa benga. Na Wakamba wote tukaingia kwa Mount Kenya. Sote tuko hapo ndani. And I want to tell you from my research ile nimefanya, tangu tupate uhuru wa Kenya, hakuna rais wa Kenya ambaye ameongoza akiwa ana support ya Mount Kenya. Na nitawapatia research yangu vile nimeifanya. Rais wa kwanza alikuwa Mzee Jomo Kenyatta. Alikuwa kabila gani? Si alikuwa Mkikuyu? Rais wa pili alikuwa Moi, alikuwa mdogo ya mzee. Kwa hivyo huyo akachukua automatic. Aliwekwa na nani? Si ni Mount Kenya? Rais wa tatu alikuwa nani? Mwai Kibaki. Alikuwa kutoka wapi? Rais wa nne alikuwa nani? Kutoka wapi? Na yule yako saa hii aliwekwa na nani? Si aliwekwa na Mount Kenya? Sasa si rais wa sita ako hapa sasa? Ako hapa tu. Anza kumzoea. Anza kupika picha saa hii. Na yeye ndio akienda State House mukue na yeye. Asante sana. Mungu awabariki. Na nimekutana na kondoo hapa kwa sababu Methwa yuko hapa. Senator Methwa yuko hapa. Nimekutana na kondoo hapa, ikatufungia barabara. Nikaambia dereva yangu, kondoo na punda wanafanana, hawezi toka kwa barabara. Sasa ukipatiwa Ruto 2027 na Riggy G utachagua nani? Ukipatiwa Ruto na Kalonzo 2027 utachagua nani? Ukipatiwa Ruto na Wamalwa 2027 utachagua nani? Na ukipatiwa Ruto na Kondoo 2027 utachagua nani? Hapa ni one term. Harambee! Harambee! Asante sana. Thank you very much.